Mazingira yako tu magumu. Tabia ya kifungo inakufanya usione chochote kile zaidi ni kupambana tu na mazingira yale magumu, yaani kujikimu kwenye yale tu mazingira magumu, yaani hauoni chochote kile. Na ndio maana mtu yeyote ambaye yuko kwenye kifungo, kuna wengine ambao wako kwenye kifungo cha nyumba za kupanga, haoni namna yoyote ile ya kuchomoka kwenye nyumba ya kupanga. Yeye kazi yake ni kutafuta tu namna ya kuweza kulipa kodi. Kupanga sio kitu kibaya, kwa sababu kila mtu anapanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nyumba ya kuishi, nini maana yake? Unapaswa leo upange, lakini unapopanga uanze kuona, uanze kuwa na matarajio ya siku moja kujenga nyumba yako. Lakini mtu aliye kwenye kifungo haoni njia. Ni kweli anatamani kuwa na nyumba yake, lakini haoni njia. Kazi yake yeye ni kupambana kutafuta kodi, na akipata hela ya kodi imetosha. Hawezi kupata hela nyingine ya zaidi ya kile ambacho kinatakiwa akipate. Kwani kwa sababu kipo kifungo kimekushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Punga mkono wako namna hii. Mimi ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai. Kama umeshikiliwa kwenye kifungo cha kukaa kwenye nyumba za kupanga, Bwana na kuondoe sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimesema si kila aliyepanga ana kifungo. Nini maana yake? Ili uone kwamba hauna kifungo katika nyumba ya kupanga, ni namna gani unavyoona, unaona mbele yako, namna gani unavyoiona nyumba yako, namna gani vile unavyoona kujenga, namna gani vile unavyoona kiwanja chako. Kila mmoja anaweza kupanga, lakini hatujaumbiwa kukaa kwenye nyumba za kupanga milele. Kwa hiyo hiyo ni tabia mojawapo ya kifungo, yaani kutoona chochote katika maisha yako zaidi tu ya kuona namna tu ya kupambana na hayo mazingira unayoyapitia. Wengine wanapambana na namna ya kula, yaani shetani amewafunga, hawapati pesa nyingine zaidi ya kupata pesa ya kula. Katika maisha yako lazima Mungu akusaidie. Unapopata pesa, usipate pesa tu ya kula, upate pesa ya ziada. Pate pesa ya ziada ambayo utaweka akiba. Lakini ukiona wewe miaka nenda rudi, sikiliza, kuna wakati mwingine ni wakati ambapo unaweza ukapitia, Mungu anaweza kukupitisha ukashangaa tu kipindi hiki imetokea, labda mwezi huu au miezi miwili imetokea, haupati kitu chochote zaidi ya hela ya kula. Ni wakati Mungu anaweza kawa na kurehemu, Mungu anakusaidia tu uweze kusurvive. Lakini likiwa ni jambo endelevu, maana yake nini? Hicho ni kifungo. Miaka nenda rudi, wewe kazi yako ni kutabika na hela ya kula, kutabika kupata hela ya kula. Kila chochote unachokipata una kila chote. Kila chochote unachokipata una kila chote, unakimaliza chote. Hakuna mradi unaowekeza, hakuna fedha unayowekeza. Nini maana yake? Ndani yake kiko kifungo kimekushikilia. Ni kifungo kimekushikilia. Tabia nyingine ya kifungo ni kuona kila mambo mazuri ni kwa ajili ya watu wengine na mambo mabaya ni kwa ajili yako wewe. Yaani wewe unastahili mambo mabaya, ila wengine wanastahili mambo mazuri. Ukiona gari zuri ndio unaona kama fulani ndio angekuwa nalo. Ukiona kitu kibaya, ni kweli unatamani vitu vizuri, lakini unaona kama haustahili. Nyumba nzuri unaona kama haustahili, unastahili nyumba mbaya. Gari zuri wewe haustahili, unastahili baya.
Kuna watu wengine ambao wanaenda sokoni, ataona ndizi zimepangwa mahali pale, lakini anachoangalia anaenda kwenye ndizi zilizooza. Yaani anaona kana kwamba yeye anastahili kula ndizi zilizooza. Na zote unakuta ni bei moja, lakini anachokimbilia anakimbilia kuuliza ndizi zilizooza. Kwa nini? Kwa sababu yeye anastahili, anafikiri anastahili mambo mabaya tu. Anafikiri anastahili mambo mabaya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Popote pale, hebu wewe kwanza uone kuwa unastahili katika mambo mema na mazuri. Biblia inatuambia kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, kama unavyojipenda. Nini maana yake? Kipimo cha upendo wako ni vile unavyojipenda wewe. Kwa nini maana yake? Lazima ujipende kwanza. Kama unampatia mtu nyumba nzuri, lazima wewe uwe na nyumba nzuri kwanza. Kama mtu unampatia chakula kizuri, lazima wewe ule chakula kizuri kwanza. Hiyo ndio maana yake. Hii inaitwa ni kanuni ya dhahabu. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Nini maana yake? Kipimo cha kumpenda jirani ni kipimo kinachotokana na vile unavyojipenda wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa vizuri? Wangapi mnanielewa vizuri? Maana mtu mwingine akwambia Biblia inasema mpende jirani yako, kwa hiyo mambo mazuri yote unampa jirani yako, wewe unabaki na mambo mabaya. Haiko hivyo. Lazima wewe uwe kwanza na mambo yaliyo mazuri, afu kisha ndipo mpatie na jirani yako mambo yaliyo mazuri. Wangapi wananielewa? Sema amen.